Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti mtendaji mkuu wa Motisun Group, Subash Patel, amesema kifo cha mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi ni pigo kwa Watanzania. Subash amesema taifa limemkosa mtu mkarimu, mchapakazi na aliyekuwa akijitoa kwa wengine. Subash ameeleza kuwa amemfahamu Mengi siku nyingi, wakati huo wote walikuwa hawana kitu, ila Mengi alikuwa amesoma zaidi yake.
Aliendelea katika elimu tu, alikuwa chartered accountant. Mimi Mungu hakunibahatika kuwa na elimu kama yake yeye, lakini yeye ameanza maisha yake kama nilivyoanza mimi, na nimefuata nyayo yake mpaka kufika hapa. Leo ametutoka dunia hii, lakini mchango aliofanya, hata alikuwa mlezi wa Serengeti Boys, katika mpira, katika jamii, katika mazingira. Mchango wake kwa Tanzania nadhani ni mkubwa mno, na amechangia katika nyanja mengi ya jamii na nchi kwa jumla. Na kama mlivyosikia, alikuwa mwenyekiti wangu wa CTI kwa miaka 4, alikuwa mkurugenzi katika TPSF, baadaye akawa mwenyekiti TPSF, na mimi ni mkurugenzi katika TPSF, nawakilisha sekta ya viwanda. Na TNBC mimi ni mjumbe, yeye alikuwa ni mjumbe kama mimi. Sasa nimefuata nyayo yake huku alikotoka katika kutumikia hiyo nchi, na tumemkosa Mtanzania ambao alikuwa anapenda Watanzania wenzake, alikuwa karimu, alikuwa mbele kwa kusaidia jamii ambayo inahitaji msaada. Hiyo kasoro tuliyopata ni ngumu, lakini Mungu anafanya kazi yake. Mungu ametenda haki yake yeye ya kuishi dunia hii na amemchukua. Tumuombe huyu huyu Mungu amweke roho yake peponi na pazuri, na tumkumbuke milele.
Ameongeza kuwa huo ni msiba mzito kwani nchi imempoteza mtu mkarimu aliyekuwa akijitoa kwa wengine. Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia Mei 2, 2019 akiwa kwenye matibabu nchini Dubai.
Subscribe MCL Digital.